Be mume wangu.
Kuna mtu kakutumia meseji.
Inasemaje?
Anasema nimekumisi mke wangu. Wewe una ndoa mbili? Nakuuliza, una ndoa mbili? Alafu unajua mwanamke umeanza tabia za kijinga ujue. Mtu anakutumiaje meseji? Na ulivyo mjinga hujaisave hii namba ili nisigundue tabia zako, si ndio? Umeanza tabia za kimalaya wewe mwanamke.
Hapana dia, sianza tabia za kimara.
Umeanza kuwa malaya.
Hapana mume wangu. Baby, simjui mimi huyo mtu.
Usiponiambia nitaipasua hii simu.
Love, unajua kabisa nakupenda wewe tu. Baby.
Unanipenda mtu kwa kutumia meseji mme wako?
Hapana dia, mimi simjui love. Sina mahusiano naye.
Nisikize wewe mwanamke. Usinione nimekaa kimya ukaja kunichukulia mimi mjinga, sawa? Mimi tabia za kipumbavu sipendi.
Mume wangu, sio hivyo. Sina mahusiano na mtu mwingine zaidi yako.
Sasa mtu gani ambaye hana akili timamu anakutumia wewe meseji kwamba nimekumisi mke wangu?
Sio hivyo.
Hivyo mwanamke ndisho kukupiga wewe.
Hapana.
Ndisho kukupiga.
Hapana dia.
Sasa inafikia hatua gani mpaka unaanza kuwa mtu mpaka anakosea, yaani anakoseaje namba anakutumia nimekumisi mke wangu? Kama umfahamu
Dia, simjui hiyo namba, siifahamu kweli. Iangalie kama imesave. Imesave wapi?
au umfahamu, si ndio?
Simfahamu mume wangu kweli.
Sasa ngoja nimpigie. Unaniletea ujinga hapa. Halo. Mke wako nani? We ni nani? Isa. Isa huyu wa kwa Abdalla. Ah, kumbe shemeji. Ah bwana wewe ushanichanganya hapa. Mimi umetuma message gani hizo namtumia dada yako? Kidogo mimi nimtie makofi ujue. Ah bwana wewe hizo sio message za kumtumia dada yako. Ah. Mimi ushanichanganya akili tena. Ah, huyu hapa hebu ongea naye. Shika.
Waisa, ni mambo gani hayo unafanya? Unajua kabisa mimi nimeolewa na shemeji yako alikuwa na wivu sana. Alafu unaleta michezo kama hiyo. Ndiyo, lakini wakati mwingine jaribu kuwa serious bana. Wewe unafikiri nikiachika utakuja kunioa wewe au? Utani huo utani gani bana? Tushakuwa watu wazima bana. Hamna kuleta utani wakati mwingine. Baadaye bana.
Kuna wewe chuma, mimi nawe tukaungana, maneno yasitogombanishe maneno, penzi lenye vitendo
Ah. Namba zingine una save za ndugu zako sasa.
Ndio kwanza kanipigia leo, mimi sikuwa na namba yake, ni muda sana.
Ah. Tunapeana maelekezo.
mimi mbaya galasi. Oh, oh, mina wivu. Oh, mina wivu. Oh, mina wivu. Mina wivu. Mina wivu.
Ah, unakaa kwenye kota sio mwanangu? Wajifanya wewe mtoto wa kishua kwenye kota, si ndio maana yake? Kwa hiyo wewe umechukua demu wangu umekuja naye kwenye kota umemficha ndani. Mimi wangu na mimi napata shida kwa mtoto wa kike. Hapo mtoto wa kike yani kile kirahisi rahisi tu mtoto mimi boya, si ndio? Mwanangu mimi nakutafuta sana wewe hapo wewe. Toka nje. Wewe toka nje mwanangu, toka nje mwanangu, toka nje.
Tuoneshane, wewe kidume, wewe kidume. Toka nje mwanangu. Eh? Toka nje tuoneshane. Yaani mimi hapa napasuka kwa ajili ya mtoto wa kike, wewe unakuja mtoto wa kike unakuja naye kukaa naye hapa geto, si ndio maana yake? Mimi hapo napasuka kichani kwa ajili ya mtoto wa kike, na maindi kichani ndio mtoto wa kike, sio mimi folena, mimi sio folena, mwanangu sio folena, babu sio folena. Toka basi tuonane, toka basi tuonane mwanangu eh. Tena kaka ukijua mwanangu mimi ndo Sudi Manginja. Mimi ndo Sudi Manginja kutoka mimi pamoja nitakutana mimi yani baridi barafu tu mimi nakutana kapia tu mimi kwa lolote mwanangu. Si utoke basi babu wewe si mwanaume. Wewe si mwanaume, toka basi tuonane. Toka basi tuonane mwanangu eh. Wewe kitu gani wewe?
Wewe. Mbona watu mapumziko wanatupigia kelele?
Wewe upumzike kama nani? Eh? Wewe kama nani unapumzika kama nani? Wewe afu sahau. Afu isho haikuhusu mwanangu. Isho haikuhusu. Wewe tulia ndani mwanangu, isho haikuhusu. Mimi hapa kutoka kwangu namtafuta nimchinje mbele yako. Wewe tula.
Au sio?
Eh, wewe haikuhusu isho, tulia mwanangu. Wewe toka basi wewe bwana, toka basi wewe bwege mwanangu. Wewe.
Kwa hiyo hapo unatamba, si ndio?
Mimi sitambi, mimi naongea ukweli mwanangu. Mimi leo inaniuma. Demu wangu kwani mchele demu wangu hizo mezembe mwanangu.
Jikatae.
Wapi nijikataa? Wewe tulia hivyo, wewe tula, wewe tula tu. Wewe tula mwanangu.
Wewe.
Oya, oya. Nini? Unaenda wapi sasa?
Angalia, jiangalie.
Unaenda wapi sasa? Oya nini sasa nini?
Pasua.
Tulia mwanangu.
Toka hapo.
Vipi ya sababu?
Wewe vipi bwana? Piga kelele hapo.
Ila mwanangu mwambie kabisa jamaa.
Vipi wewe?
Oh, ah, ah, muda, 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 muda. Ah, yeah, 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 yeah. Ooh, hey, oh, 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 oh. Muda, oh. Ooh, muda, oh. Yeah, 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 yeah.
Na
Abe,
usione tangu mchana sitaki kuongea na wewe. Usione sijatoka hata nje. Nilikuwa nawaza jinsi gani naweza kukufanya. Unawezaje kuchanganya watu wawili? Yaani unanichukuliaje yani? Kama umesema umeachana, hapa nyumbani kafuata nini? Na nani kamuonyesha unakujaga hapa? Hivi unachukuliaje mimi? Unachukulia mimi boya sana eh? Mimi ni fala sana eh? Ili tusije kufanya matukio mabaya. Sihitaji kuwa na wewe. Nahitaji tuachane. Sikuhitaji tena.
Muda, muda.
lakini Dosi, hao wote umewataka wewe. Kumbuka mimi nitaka nitoke nje nikazuia yale makelele yalikuwa yanaendelea, lakini ukanizuia.
Hapa kaonyeshwa na nani? Kama unakujaga hapa.
Mwenyewe nashindwa kuelewa nani kamwelekeza huko, lakini kusema kweli tuliachana ni muda, lakini sema ndo bado ananing'ang'ania.
Hivi na unajua jinsi gani mimi nakuhitaji? Unajua hivi wewe na ushakufikiria roho yangu ikoje wewe? Mimi naweza kufanya tukio ambalo hujawahi kutegemea. Unajua hilo? Naweza kufanya tukio hujawahi kutegemea. Usinione hivi. Mimi sina akili kabisa kwenye hayo mambo. Sitaki mchezo. Unajua hilo? Sasa sitaki kufanya matukio mabovu. Toka kwangu.
Unataka niondoke? Nipo tayari kwa chochote, Na hata kama ukitaka kuniua, niue tu. Siondoki. Narudia tena, siondoki na hutoka kunifanya kitu chochote.
Hivi wewe unajua akili yangu mimi? Eh? Unajua kuna vitu si yani na sitaki matatizo. Sitaki matatizo.
Kwani mimi hapo kosa langu liko wapi? Kukupenda wewe, si ndio? Unanitishia kwamba utaniua. Timiza sasa hilo lengo lako, niue.
Kwa hiyo
Niue. Niue.
umefanya hili nikuwe. Ndio mategemeo. Sikia. Sitamani majirani wanione mimi mwendawazimu. Wakati nakupenda, nikakwambia, nikakuahidi, nikakwambia vitu gani sihitaji. Si ni wewe? Umekuja kutokea nini hapa? Hivi unachukuliaje wewe? Wakati natamani nifanye kitu ambacho na hivi na unajua ubongo wangu vizuri wewe. Unajua akili yangu vizuri wewe. Nitakuumiza. Unajua hilo? Sitaki na sitaki.
Nipo tayari kwa chochote.
Kushike. Unaelewa maana kushika?
Si lengo lako niondoke, basi niue. Niue, nimalize. Niue sasa. Ndio unachokitaka, niue.
Unachukuliaje? Unachukuliaje? Unajua maumivu gani napata wewe? Unajua nakuhitaji kiasi gani? Eh? Hivi ushawahi kunifikiria? Eh?
Nakupenda, nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda. Aha, habari ziwafikie, wazalilike.
Gozi.
Simwachi ndo wangu mie, simwachi ndo wangu mie, uzeni tufike.
Please. Naomba nisamehe. Sikupanga yote yatokee. Sijamleta mimi. Nielewe. Nishaachana naye. Naomba uniamini, mimi nakupenda wewe. Basi usilie sasa.
Niache.
Habari ziwafikie, wazalilike. Simwachi ndo wangu mie, simwachi ndo wangu mie, uzeni tufike.
Talimaliza mwenyewe. Sitaki kutoka.
Na kupenda, na kupenda sana, na.
Hii kitu inanifikirishaga sana. Na ndio maana hata nawaza, kwa sababu ule ni muuni. Yule ni muuni kabisa, unamuona kabisa muuni.
Sasa kwani yule alikuwa anabwata kitu gani?
Yaani inavyoonekana ule mshikaji alikuwa mpenzi wake na, lakini waliachana. Kwa maelezo ya na kwamba wameachana, lakini yule jamaa ndo hataki kuachika. Ndio hizi anakuja. Sasa mimi sijajua nani kamuelekeza home au alimfuatilia na sio umenipata?
Nakuelewa.
Yaani hapa kupajuaje? Na ndio maana mimi nilikaa kimya, sio kama nilikuwa namuhofia sana. Nilikuwa na hadi nani nikamwambia tulia, kaa kimya, usibishane naye. Ili nijue ama nifikirie, nipate wakati wa kufikiria kwamba natoka nje, tugombane, labda tupigane, tufanyaje. Halafu faida nini?
Na anavyoonekana yule jamaa ni muhuni.
Yule sio anaonekana, yule ni muuni. Yaani unajua unaposema anaonekana kama unakisia, ila yule ni muhuni tu. Yaani ndivyo alivyo, hata angalia hata alivyovaa.
Yaani kaka kama ni muhuni. Ah, baba jipange. Tena ujipange. Wale vita yao huwa haiishi kabisa.
Iko inanifikirisha sana, ndio maana hata siku nilikuwa nawaza, nitoke nipigane naye au nifanyaje? Nikawa nawaza kwamba wewe ulivyotokea na ulivyomfukuza kaondoka. Ila je, akikutana na mimi kichwani kwake mpaka sasa hivi, akikutana na mimi anawaza nini kufanya nini? Ama akikutana naye atamfanya nini? Ndio kitu ambacho mimi nawaza mpaka sasa hivi.
Kwa wahuni ninavyowafahamu, vita haijaisha. Yaani vita yao wale haiishi. Yaani hapo angalia yule tunadili naye vipi.
Yule jinsi ya kudili naye sasa, ngoja siku tukikutana nijue lengo lake kwanza. Nikishajua lengo lake, sasa sijajua kama sasa hivi hasira zake zimeisha ama bado. Kwa nikijua lengo lake ndo najua naanzia wapi. Sio umenipata? Lakini sasa hivi hatuwezi kutengeneza kwamba lazima tumfanye hivi hivi. Saa nyingine hasira zake zimeisha.
Ah, sema baba waoni vita yao huwa haiishi. Hapo ujipange tu na utanijuza kitakachoendelea.
Hamna noma. Hamna noma ndugu yangu. Poa. Mimi nitakwambia kile kitakachojiri.